Mashariki mwa Kongo kuna muda mrefu sana ambao kulianza kukosa usalama. Hata kipindi ya Mobutu kulikuwa fujo ambayo ilikuwa ya Wahema na Walendu. Ilianza kabla hata Mobutu hayafukuzwa madarakani. Ukienda ngambo ya Ituri kule ndio watu walikuwa wanapigana. Yaani ni kusema Walendu wa Hutu, Wahema ni wa ndugu zetu. Kwa sababu Kongo ni ina rasi tano. Kongo tuna Watusi ambao ni rasi, tuna Wabantu, tuna bana wanaita basemi Bantu, tuna banilo, tuna ba nini haba ba Sudane na ba Pygme. Ndio cinq races yenye na constituer Kongo. Maana tuseme ndio Bakongomani. Yaani mule Mkongo hauwezi ukashangaa ukiona mtu anafanana hivi ukasema huyu sio mnoa. Kwa sababu kutoka mwanzo tunaya Kongo ni watu wa namna gani ambao wanaunda Kongo. Na kipindi kwa kunatoka kwa sababu Wahema kwanza wao ni wafugaji. Walendu ni wakulima. Na wao wafugaji wanakuwa na advantage kwa sababu wanakuwa na pesa. Kwa sababu mali yao wako nao lala nao nyumbani. Wewe unasubiri uende ukate mti ndio uuze, mwenzako anaanza kachinja na akaanza kupata pesa hapo. Ikaanza kuwa inaleta fujo. Toka zamani tulikuwa tunasikia neno hema ni kama gisi tunasikia wale watu wanasema wote wenye Mulenge. Ni Mulenge mlima, bali walikuwa wanaitwa Wahema, ni watu walikuwa wanakaa ndani ya mahema. Ili mwende kwa wale wa mahema wakajichukulia nao ile jina wakaanza kujiita Wahema. Ni miaka ya zamani wakati vita ilikuwa inatokea Rwanda, walisema ni walikimbiaka Rwanda wakakimbilia Kongo miaka ya zamani. Wakafika pale ili kutaka na wao wapate eneo, wakaanza wanapigana kama vile Minembwe kwa kunapiganiwa leo. Ile ikakuwa vita ambazo zilikuwa zisumbua kwa sababu zilikuwa za ukabila. Tukawa kushuka sasa hizi vita ambazo sisi tuko tunaziona, ili tusichukue muda sana. Ilikuwa vita ambayo tunaona kumtoa Mobutu madarakani. Ilikuwa vita wakati mzee Laurent, kwa sababu kwanza na Mobutu yeye alianza vurugu angali na miaka 17. Wakati wanaoa Lumumba, mzee Laurent Desire Kabila alikuwa na miaka 17. Na sawa na muoa Lumumba wakaona alisimamia sana. Akasema, oh, mtu anakuja kutuletea si amani, mtu anakuja kutuletea si, anakuja kutugomboa, anakuja kutuletea uhuru. Wanamuua hivi namna gani? Akaenda porini, ndio alianza kufanya mamaki. Alikuwa anapigana na Mobutu mapepa, akaenda Maewa Bora kule, ndio alikuwa anaikala miaka mingi mpaka kufikia gisi kila mtu anajua Mobutu akatoka. Kutoka kwa Mobutu kulikuwa baakoro, makubaliano, kwa sababu alikuwa na jeshi ya kigeni, alikuwa na Warundi, alikuwa na Waganda, alikuwa na wenye Rwanda, alikuwa na jeshi ya Angola, alikuwa na nchi nyingi, sio 20 na kitu, ambao walikuwa kupiga Mobutu. Badala ya pale, kitu ambacho kinashangaza nini? Hizi nchi zingine zote zilirudiaka. Azo azilombake kitu Kongo. Ila nchi moja tu ndio kunalombaka tu Kongo, kule Kongo kwa hivi na hivi. Ni kwa sababu muda television ni muda, niko naenda naruka kwa sababu ni taarifa ambao wengi wanaijua. Tukamaliza kipindi cha mzee Laurent, kitu ilimfikia tuliona baada ya kukubaliana makubaliano, walikubaliana akaigeuka, walifanya mbinu wakamua. Joseph akakamata pale ambao tuliona kila mtu alikuwa Bemba alikamata sehemu, Mbusa Nyamwisi sehemu yake, Azarias akakamata RCD, yeye akabaki sehemu, bakafanya serikali, tukaona kama vile kimya ikaingia kidogo. Ila mambo mengine ilianza ni vile tuliona Nkunda kisi alianza naye akaleta ma CNDP yake, tunakia tunapanda mpaka tunaona kufika leo M23. Sasa M23 hii tukienda kuangalia kina ni bale bale biko banageuza majina. Ila shida kwa sasa hivi tuko tunaongelea leo, kuchenyekeo kinafanyika leo ni kwamba kuna vita ambayo iko pale. Kwa muono wangu mimi naweza nikasema nitapenda kwa niongelee Kongo, ile siwezi nikaongelea watu na siwezi nikataa watu binafsi, kwa sababu vita ambayo tuko nao leo, si tulizoeshwa kuambiwa kama Kabila ni mwenye Rwanda. Kabila ananizidi miaka, siwezi nikahakikisha ni mwenye Rwanda, sikuona gisi alizaliwa na sijui maternite kwenye alizaliwa. Kitu kinanishangaza ni mambo nikiangalia matukio yenye Kabila alikuwa akifanya wakati wa vita na leo ni tofauti, kwa sababu benye biko wanatupiga leo ni batu benye Kabila alifunga, balikuwa gerezani kabla huyu rais tuko naye ajaji Bia Mungu alikuwa mprizo, alifanya miaka 7. Kuna ule mwingine anatoka mkamata nini Minova, ndio Bia Mungu ndio alikamata, anatoka mkamata nini wapi Masisi, ni Bia Mungu ndio anatoka mkamata, alikuwa mprison. Mwanatoka mkamata jina yake anatoka wa Minova, balikuwa mprison Kinshasa wakati Mamadou Ndala bana bafunga ngambo ya Itombo kule bakabapeleka Kinshasa. Kabila akasema wao ni wahalifu wanatakiwa wakae gerezani. Wakafunguliwa makubaliano, walikubaliana, hatukujua. Kwa hiyo nitakuwa nakata kwa sababu kipindi ni kirefu, labda nitakuwa kutokana na maswali labda nitarudia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba vita ambayo tuko nayo ni ya M23, ambao kitu ambao bako banalalamika wao biko banatetea Kongo ni kutokana kwa sababu tunaona kila mtu kama M23 kuna couverture ya Rwanda.
Tutarudi tu.
Rwanda anatumikisha kutokana na hali niko nasema kama iko na watu ambao iko naenda kuwatetea Kongo.
Ambao ni Watusi ambao wananyanyasa Kongo kutokana na yeye gisi kunaongea, kwa sababu na yeye kuna badilika, leo anaongea, kesho anaongea. Kuna kipindi nilimfuata iko Benin akasema Kongo tuko tunaenda kwa sababu kuna ardhi yetu. Yeye mwenyewe nimemfuata mwenyewe. Anasema Kongo kuna ardhi yetu sisi ambao mipaka ilikuwa tu vibaya, kwa sababu anadai kwamba ile Kivu yote, tuseme Nord Kivu, ni ilikuwa Rwanda, na ukienda hata kubitabu ya historia ya Rwanda leo wanafundisha shuleni ya kwamba tulinyang'anyiwa kipindi wakoloni walikata vibaya. Kwa hiyo Kongo kuna eneo yetu ambayo inatakia tuipiganie na tuichukue. Nafikiri nitakuwa mfupi kwa sababu muda bado unaendelea. Asante sana.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.